Meneja, hichi ndio chumba sahihi nilichokichagua kwa hadhi ya wageni ulioniambia. Hebu na wewe kitazame kwanza.
Unajua Jeni, mimi sihitaji makosa kabisa. Una uhakika chumba hiki kinaendana na hadhi ya mtu nilokuambia? Eh?
Sioni sababu ya kuwa na wasiwasi wakati mwenyewe unajua hichi ni chumba bora katika hoteli yetu, na hoteli yetu ni hoteli bora katika hili jiji.
Mimi sina shaka na hilo, lakini natakiwa kwa makini mno katika hili. Eh?
Usijali meneja, niachie mimi, kila kitu kitaenda sawa.
Sawa.
Mwimba, mbona huko huku wakati ulitakiwa saizi upo kazini bwana?
Ndio bosi. Bosi, kuna simu ambayo nimepigiwa nikiomba reservation ambayo kwangu nimeona kuwa ni kubwa, hivyo nimeona bora nije nikutaarifu.
Yaani reservation ya mtu mmoja imekupasa mpaka uje unielezee? Eh? Mimi nilivyokuajiri nilijua umesomea kazi hii. Kwa nini unifuate mpaka huku nyumbani?
Sawa, lakini ningeweza kukuwekea taarifa mezani pako, lakini kutokana na kuwa ugeni huu unaweza ukawa ni mkubwa kwangu toka niajiriwe, nimeamua nije nikuone ili kama kuna maelekezo mengine basi unipe ili niweze kuifanya kazi yangu kwa ufanisi.
Inabidi uwe nervous sana bwana. Unasikia bwana? Sababu hoteli yetu inapokea wageni wa kila aina kutoka nchi mbalimbali duniani. Okay, wewe tulia tupate kinywaji alafu nielezee kitu gani kinachoendelea. Sawa?
Sawa.
William, una sehemu yote unaharakishia kwenda?
Naam. Hapana, mimi kutoka hapa ni zangu nyumbani.
Okay. Basi ni hivi kwamba mimi nahitaji tuongozane sehemu kwa sababu nataka kuongea na wewe zaidi kama hutojali.
Okay, hamna shida bosi.
Good. Just a minute please. Eh?
Okay.
Sure. William.
Oi.
Oyo iko hivi. Kwa kawaida kila binadamu tangu kuzaliwa kwake huwa hataki kabisa kazi. Lakini mahitaji muhimu ndo huwa chachu kwake kumfanya ajitume. Na kila aliyefanikiwa katika maisha basi ujue ni yule ambaye alithubutu kutumia hata masaa yake ya ziada katika kuhakikisha kwamba anafanya vitu vya ziada. Umenielewa? Lakini nadhani na wewe ni mmoja kati ya watu hao.
Bosi, mimi sidhani kama ni mmoja kati ya watu wao kwa sababu mimi ninachokijua kwamba tangia nilikuwa niko shule nilikuwa nafanya kazi zangu kwa ufanisi mkubwa sana. Sasa nadhani moyo huo bosi ndio unifanye niwe tofauti.
You see? Sasa hiyo ni ishara nyingine ya kumtambua mtu makini. William, unajitambua, which is very good for you. Hmm? You better keep in it for your benefit.
Thank you. Thank you.
Unajua nini William, eh? Wazee wa kale walisema kuwa siku zote mchagua jembe sio mkulima. Na hiyo ikiwa na maana kwamba wanachelea kuwa yeyote anayechagua dhana za kufanyia kazi ama kulaumu kuhusiana na ukosefu wa dhana hizo eti kuwa ndo ni chanzo cha kukosa ufanisi, ha? Basi mtu huyo kwa tafsiri haraka haraka tu ana asili ya uvivu. Unajua alikuwa anamaanisha nini? Very simple. Maana yao halisi ilikuwa ni hii hapa. Wahenga walikuwa wakimtaka kila mtu kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba anakuwa mbunifu katika shughuli anayoifanya. Nothing else.
Ni kweli bosi, lakini pamoja na kitu ambacho unaikuta sehemu yako ya kazi, lakini unatakiwa uwe mbunifu sana uweze kurahisisha kazi yako.
Exactly.
Yeah.
Exactly. You're right. Lakini tatizo ni kwamba watu wengi huwa hawajui maana halisi ya neno ubunifu. Ubunifu maana yake ni matumizi sahihi ya akili yako kwa mujibu wa mahitajio, ili mradi tu kuweza kurahisisha kazi zako. Nothing else.
Ni kweli.
Nothing.
Ni kweli kabisa.
William, you can be serious. Ina maana hapa ndiko unakoishi?
Ndio bosi.
Okay. Na nashukuru kupafahamu, ila kwa hadhi yako kwa sasa unastahili makazi bora zaidi ya haya. So napenda nikuahidi tu kwamba nitafanya kila niwezalo ili kuhakikisha kwamba maisha yako yanafikia kiwango stahiki.
Kwa kweli bosi, nakushukuru sana na nimefurahi kusikia hivyo. Na pia nashukuru kwa siku ya leo kuwa na wewe bosi.
Ondoa shaka. Unajua William, kwa sasa wewe ni kijana wangu. After all, nakuchukulia tofauti kabisa na mwanzoni. So ni lazima nihakikishe kwamba nakutunza kama kitu chenye thamani. Like a diamond.
Nashukuru sana.
Ondoa shaka.
Nashukuru.
Ondoa shaka.
Basi wacha nikuage.
Usijali.
Asante sana.
Jioni njema.
Okay.
Willy, William.
Wewe Alice wewe. Umefuata nini hapa nyumbani kwangu?
William bwana, baada ya kunikaribisha ndani wewe ndio kwanza unanishangaa.
Bado hujajibu swali langu, umefuata nini hapa nyumbani kwangu?
William, fungua basi mlango tuingie ndani.
Nisikilize bwana. Nisikilize. Mimi siku ya leo sikupanga kumuingiza mgeni yote nyumbani kwangu. Alafu una jambo gani ambalo linashindwa kuzungumzika ofisini mpaka unifuate hapa nyumbani kwangu?
William, sio kila jambo lazima liongelee ofisini. Tafadhali naomba fungua mlango tukaongelee ndani.
Sikia nikwambie. Kama kweli una kitu cha kuzungumza na mimi, basi tafuta wakati mwingine. Mimi sasa hivi nataka nikapumzike kujiandaa kazi zangu za kesho ofisini.
William, kusema kweli ni jambo muhimu sana la kuongea na wewe. Tafadhali naomba tukaingie ndani tuongee. Please Willy, please.
Sasa kama una jambo la muhimu unataka kuzungumza mimi, tafuta sehemu nyingine, lakini mimi sikuruhusu uingie nyumbani kwangu.
No, okay, that's fine with me.
Anyway, basi ngoja nikaweke hivi vitu vyangu, sawa?
No, okay. William, nimefurahi sana kwa kukubali kuwa na mimi hapa. Unajua tangia tumekaa hapa ni masaa mawili sasa.
Sawa ni masaa mawili, lakini mimi katika masaa mawili hayo, yani mpaka sasa hivi sijaona sababu ya msingi yoyote ile ya wewe kuja nyumbani kwangu na kuniambia kwamba una mazungumzo na mimi. Hebu tuachane na kila kitu kwa sasa hivi. Hebu niambie, unataka kuniambia kitu gani?
Nikwambia kweli William, mimi sikuwa na jambo lolote la maana kukuambia wewe. Shida yangu tu nikae na wewe niongee nawe kama hivi.
Sikiliza Alice. Si unajua fika kwamba mimi na mambo mengi sana ya kufanya kesho ofisini. Eh? Alafu mimi nashangaa yani kwa nini tuko hapa wakati sisi tunafanya kazi katika ofisi moja? Na kwa uzuri wa ofisi yetu kwamba ina watu wachache sana. Sasa kuna haja gani ya kuja hapa kupoteza muda bure tu?
Huwezi kuelewa William. Mimi nikikaa nawe kama hivi huwa napata faraja sana mwenzako.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba haukuwa na chochote cha kuniambia, si ndio?
Hapana, mimi sina chochote cha kukuambia wewe. Kwani mwenzangu hujafurahia kuwa na mimi hapa?
Nimefurahia sana sana. Nimefurahi sana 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 kukaa na mtu ambaye unafanya naye kazi katika kampuni moja. Si jambo baya. Hilo ni jambo jema. Lakini samahani kidogo, naomba niende msalani mali watu. Afu narudi, sawa?
Haya, utanikuta mimi niko hapa hapa nakusubiria, hata kama kesho tukichelewa kazini poa tu.
Okay, basi dakika moja.
Okay.
Okay. Haya.
Ina maana huyu dakika zote hizo 45 yuko msalani? Uko msalani, msalani gani haswa? Hebu ngoja.
Hivi wewe unajiona mjanja kuliko mimi? Mimi nina kasoro gani haswa? Haukujua nampenda ndo shida. Kwani haya yote yanatokea mimi? Nina kosa gani kupenda mimi lakini?
Yes boss. Okay, sawa, nimekuelewa. Okay, asante.
Jenny. Jenny, you have to pay more attention to me. Leo nataka uwe makini mno kuliko siku zote. Habari yako?
Njema. Ni manager kama sikosei.
Ndio mimi, karibu.
Okay. Naitwa Julius Morgan. Ni msaidizi wa mgeni ambaye jana ulipokea simu yake.
Okay.
Kwa sasa niko hapa kwa ajili ya maongezi kidogo. Sijui tunaweza kulifanikisha hilo?
Bila shaka hamna tatizo, tunaweza.
Okay, nashukuru.
Habari za saizi Alice?
Bosi wako yuko ndani anakusubiri.
Najua kwamba bosi ananisubiri na ananihitaji, amenipigia simu, lakini muhimu ni kusalimiana Alice.
Yaani ulipotoka huko kote umekosa mtu wa kumsalimia ila Alice ndio kusalimia.
Hapana, sina maana hiyo. Unajua mimi na wewe Alice tunafanya kazi katika kampuni moja. Kwa hiyo ni wajibu kwa mara kwanza tunapoonana ni kusalimiana. Kwa sababu usiku ni mkubwa Alice.
Hasa kwa mtu yule anayekuacha na kutelekeza sehemu ya mbali.
Okay bana.
William, it's good now. Kwa sababu nilichoongea na wewe sasa naona kinaanza kuja vyema kabisa. Na nadhani mustakabali wa maisha yako sasa ndo unaanza kunyooka sawa sawa.
Bosi bado sijakuelewa. Kwani kuna kitu gani?
Relax. Kwa jumla wake hapa hakuna jambo geni sana isipokuwa kuna kazi ya muhimu sana ambayo imejitokeza ofisini hapa. And honestly, wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kuiweka historia ya kampuni hii juu. And nobody else. Nobody.
Kiukweli bosi bado sijakuelewa. Naacha katika maswali kadhaa hivi. Yaani kuna jambo gani muhimu sana mpaka wewe kunipigia simu wakati mimi siku yangu ya mapumziko leo?
But you don't need to worry because I trust you much. And by the way, umuhimu wake hasa napenda nikuahidi kwamba endapo utaifanya kazi hii kwa ufanisi mkubwa kabisa, ha? Basi hautabaki kuwa mfanyakazi wa kawaida tu, bali nitakupa share ya kampuni. Na tangu hapo utakuwa partner wangu.
So sote tutakuwa wamiliki wa kampuni hii. How do you see it, William? It's bingo. Huh? By the way, mimi sina wasiwasi sana na utendaji wako, isipokuwa nikikutazama kwa jicho la mbali, napata kuiona jinsi ambavyo kampuni inaelekea kwenye mafanikio. So nikutake tu ufanye vile ambavyo nimezoea kukuona Bwana William, na sitegemei kama utaniangusha katika hilo. I trust you.
Kama unavyoona hoteli yetu ina mandhari nzuri kabisa.
Ni kweli kabisa.
Look.
Hata chumba pia nimekikagua, naona kiko sawa sawa kabisa.
Okay.
Ila kuna machache nataka kufahamu toka kwako.
Uwanja ni wako, mimi nipo hapa kwa kazi hiyo.
Katika miezi 6 iliyopita, hoteli hii ina rekodi ya kupokea wageni kutoka sehemu gani na ni wa namna gani?
Tunapokea wageni wengi sana kutoka nje ya nchi na wengine wengi kutoka hapa nchini na hata viongozi wa ngazi mbalimbali.
Na je, katika kumbukumbu zako zile ulizonazo, kuna rekodi yoyote ambayo wewe unaweza ukaichukulia kama ni dosari katika hoteli hii?
Hapana. Ukweli niseme hoteli hii tunajivunia kuwa ni kisiwa cha usalama na huduma bora. Bila shaka mgeni wako atafurahia kuwa nasi kwa muda wote.
Na swali jingine nataka kuuliza.
Okay.
Mgeni wangu atatarajia kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya utalii. Je, hoteli hii mnatoa huduma za uongozi wa utalii pia?
Huwa kuna kampuni ambazo tunafanya nazo kazi. Iwapo mteja wetu atahitaji sisi tumwandalie kila kitu. Na kwa kuwa nilipopigwa simu nilielekezwa kila kitu, hivyo nimeshafanya taratibu.
Nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Okay.
Natarajia huduma bora.
Bila shaka natumaini hivyo.
Asante sana.
Okay. Habari yako?
Salama tu.
Wewe ndiye kiongozi wa watalii.
Yes, naitwa William.
Una uhakika kuwa unaweza kuifanya kazi sawa sawa? Maana kama ukifanya vinginevyo hutakuwa umejaribia wewe na kuiharibia hoteli yetu, bali utakuwa umefuta kabisa mawazo ya sisi kukufikiria kwa siku za usoni.
Mzee wangu, hii ni kazi yangu, alafu naipenda sana. Na pia nayajua maadili ya kazi yangu kwamba nikifanya kitu kibaya manake sitaweza tena kupata kazi nyingine. Sasa sijajua kwamba mantiki yako iko wapi.
Mimi sina maana mbaya, ila nahitaji uelewe kuwa kazi hii ni muhimu sana kuliko kazi nyingine zote ambazo umewahi kuzifanya.
Mheshimiwa, kujua umuhimu wa mtu ni sawa, lakini sitakiwi kabisa kumuogopa mtu kwa sababu nikimuogopa hatuweza kuifurahia mimi huduma yangu. Na mimi nachokitaka mzee wangu kwamba nikimpa mtu huduma akiondoka lazima nikumbuke.
Okay. Nimekuelewa. Ila nataka kujua kitu kingine. Una uzoefu wa muda gani na kazi hii?
Zaidi ya miaka 2. Alafu mzee, kwa taarifa kwamba nishakuwa na watu mashuhuri wengi sana katika kazi hii. Nishakuwa na huyu Abramovich, Ambani, walipokuja kutalii Arusha.
Hi William, how are you?
I'm fine, how are you too?
Do you remember me?
Yes, of course, why not?
Yes, you took me to the Mount Kilimanjaro and the Morogoro craters.
Yes. Yes, and the snake park. Do you remember that?
Yes, I do.
Okay.
Are you coming one? Can we meet one day?
Today?
It doesn't matter. No.
Do that after 2 weeks.
Yes.
I'll come to pick you.
That would be fine.
Okay.
Can we go out then?
Of course, why not?
Thanks, because I love Tanzania.
You love Tanzania.
Yes.
Yes. Thank you very much.
Thank you.
Nice to meet you again.
Oh, it was so nice.
All right.
And enjoy life.
Thank you.
See you in 2 weeks' time.
Okay. You're welcome.
Thanks a lot.
Thank you.
Bye-bye.
Mnaona? Meneja, unaona mambo? Karibuni sana.
Asante.
Haya ndio mazingira ya ofisi haya.
Asante. Nahisi mpo kwenye mazingira mazuri sana.
Nashukuru kwa pongezi. Karibuni ofisini.
Nataka kujua katika kampuni hii mnawaongoza watalii wangapi?
Kwa kawaida kampuni inatoa ajira kutokana na msimu, ila kwa bahati nzuri ama mbaya mimi nipata ajira ya kudumu. Nadhani kwa sababu ya utendaji wangu wa kazi. Ila wateja wakiwa wengi sana, basi kampuni inatoa ajira za muda.
Kwa hiyo una uhakika kwamba kampuni hii imekuamini wewe kwa kazi hii unayofanya?
Rĩtwa rĩa Ngai wa Gĩkũyũ nĩ rĩtheru na ma ona nĩ rĩamũre. Nĩerire Gĩkũyũ oige rĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ to Ndũrĩ hinya ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Gĩkũyũ matiathaithĩkire mekire.